Shalom shalom, huyu hapa anaitwa Dorcas Charles Makoba kutoka Faith Victory Radio. Leo nimekutana na mtumishi wa Mungu katika event kubwa kabisa ya The Jordan Band siku ya leo tarehe 15 huu mwezi wa 9, ambao walikuwa wameandaa siku nyingi sana, na leo walimkaribisha mtumishi wa Mungu, sasa ni mchungaji Harris Kapiga.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah.
Nimebarikiwa, amen.
Aha, nimefurahi kukuona sana.
Asante sana.
Wewe ni mdau sana wa nyimbo za Injili na ndio mtu wa kwanza nchini Tanzania kati ya watu ambao wanafanya vizuri, ambao walipeleka gospel sehemu mpaka watu wakaonekana kwenye mambo ya media.
Wacha we. Yeah.
Wewe pia ni mdau namba moja.
Amen.
Yes, na najua hawa vijana na unafahamu siku nyingi na unajua mbio zao na nini.
Yeah.
Nini leo kimekuvutia zaidi kuwepo hapa?
Kabisa. Mimi kilichonivutia hapa kwa sababu ya mahusiano yangu na wao, lakini nini kifanya nihusiane na wao?
Okay.
Unyenyekevu. Ni wanyenyekevu, wasikivu, wakiambiwa wanafuata wanachokifuata. Alafu pia kwa umri tuliofikia mimi, kiukweli mahali kwenda kama mtu hajanikaribisha siwezi kwenda.
Yeah. Uwezi, yeah.
Lakini mtu akija sio kwa status, kwa umri, majukumu mengi, lakini kwa mtu ambaye anakuja kwa unyenyekevu na kwambia mchungaji, najua uko busy, maliza shughuli zako hata kwa dakika 30 njoo.
Na status.
Na Jordan nimeanza kuwafahamu muda mrefu sana, muda mrefu sana.
Yeah.
Niona jinsi wanavyofanya kazi, wanavyokwenda, hawakufi.
Yeah, sure. Yeah, wako pale.
Wako pale wanaenda.
Yaani hata kama watakaa kimya
Au wengine wanaweza kaondoka, wengine wakabaki wakaenda. Kwa hiyo nikaona ngoja nifike angalau niwatie moyo kwa heshima na unyenyekevu walioonyesha kwangu.
lakini wengine wako pale. Okay.
Yeah.
Nilikuwa kati ya mmoja wa watu ambao walikaribishwa siku ile ya ile Clouds, siku unaondoka katika ile ligi kuu finali pale.
Ligi kuu.
Ni mimi mmoja wa wao. Nilisikia sifa nyingi sana pale. Kila mtu alikuexplain vile anavyoweza, vile anavyojua, kwa vile ambavyo Mungu ameweka kitu ndani yako.
Wow. Yeah. Amen.
Lakini kitu ambacho niliondoka nacho, nisikufiche, ambacho kinanisaidia ni ile kuto kukata tamaa. Yeah, yeah, jamani.
Consistent. Kufanya vitu kwa mwendelezo.
Yes, consistency. Kufanya vitu kwa mwendelezo.
Yeah.
Hiko niliondoka nacho. Kwa hiyo nikajua okay, kwa hiyo kufanya kuendelea, kuendelea na kuendelea kuna kupeleka pale unakotaka kuwa.
Kabisa. Kuendelea, kuendelea na kuendelea. Kabisa, kabisa.
Mungu akubariki sana. Lile neno hakika niliondoka nalo.
Amen, amen. Na watu wengi wanashindwa, kwa mfano kama wanaita diakonias. Kuna watu wanatoka diakonias.
Diakonias.
Diakonias. Kwa mfano wanaanza labda miaka miwili mitatu ngo moto.
Yeah.
Miaka mitano wameporomoka.
Wameporomoka.
Na vikundi vingi vinaanzishwa.
Ndio.
Wanaanza vidogo wameisha, lakini vikundi ambavyo ukiendelea haimaanishi kila kitu. Kuna nyakati ngumu. Yaani you feel like niache. No, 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 nafanya kwa ajili ya Mungu, unaendelea unafanya. Unaendelea unafanya. Hicho ni kitu ambacho watu wote waliofanikiwa maishani wana consistency.
Yeah.
Wewe imba tu mwaka huu, na mwaka kesho imba. Na si wewe hapa sasa unatangaza.
Ndio.
Na mwaka kesho tangaza, na mwaka kesho tangaza, na mwaka kesho tangaza. Miaka 10 ijayo bado unatangaza. Jua man, huyu anajua anachokifanya.
Huyu anajua anachofanya.
Yeah.
Yeah, kuliko leo kunatangaza unakaa
Unakutana na vipingamizi, labda radio yako hamna anayesikiliza, hakuna anaye like, anasema hivyo niache, nikae nyingine.
hakuna ni like, yeah.
Hapana.
Yeah.
Keep on doing, doing, doing.
Nashukuru sana mchungaji.
Amen.
Lakini pia kwa ushauri, unaona vijana wengi sana kama hivyo umetaja Diakonias ni kati ya timu ambazo zinafanya vizuri Tanzania, lakini tuwaone tena na tena, yes, consistency yao ionekane.
Yeah. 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 Natamani tuwaone miaka 20 ijayo. Yes, yes.
Unahisi changamoto ni nini ambayo inawafanyaga wa drop down na kupanda tena?
Hawana vision, waga hawana maono.
Okay?
Mtu mwenye maono.
Yeah.
Haya, haya. Unajua ukiwa na maono unaweza kawa mtangazaji mdogo, lakini unaona kuwa na TV yako, kuwa na radio yako na media house imeona ambaye hata ukikutana na changamoto bado utaendelea. Kwa sababu watu wengi huwa hawaoni. Unajua hawaoni kule, wanaona hapa. Kwa hiyo ukikutana na changamoto anaacha. Lakini kama unaona mbali, hata ukikutana nayo mbaya unasema hapana, nakwenda.
Unaendelea.
Yeah.
Mungu akubariki sana, nisikuchoshe sana.
Amen. Haina shida.
Natumaini huko ndani kutakuwa ni hapa tu.
Nakwambia.
Ni hivi, ni hivi. Mungu akubariki sana Pastor.
Amen. Hongera sana Dorcas. Na hongera sana kwa kazi hii, sasa usiache.
Asante.
Mimi nilianza kutangaza mwaka 2001.
Oh.
Leo miaka mingapi?
Ni muda mrefu. Inaendelea, ni 20 na kitu, 24 na kitu.
24. Na bado natangaza. Sasa na wewe tuendelee. Na katika kutangaza huko haimaanishi kwamba kila siku ilikuwa amina haleluya.
Tuendelee kwa.
No, kuna madongo, kuna mawe, kuna kukata tamaa, kukosa hela, lakini kwa sababu ni kitu ambacho kiko ndani yako unaendelea.
Kuna mtu mmoja aliniambia hivi kwamba aliandika, kuna one of waimbaji wakubwa Waliandika wakasema, wakaandika akasema kwamba ifike mahali mtu ujue nini unachokifanya. Yaani kwamba wewe kama ni mwimbaji simama kwenye uimbaji. Sio leo mwimbaji, kesho mtangazaji, kesho kutwa unauza nguo, kesho kutwa usijui unafanya nini. Unahisi alikuwa ameandika kitu kina logic au ni kwamba anamaanisha kwamba una maana ukiwa mtangazaji huwezi kuimba,
No. Kuna vina complement each other. Inategemea, kuna watu wengine wana msuli wa kubeba vitu vingi. Mimi leo ni mchungaji, lakini mimi leo ni mtangazaji. Na siwezi kuimba tu na vitu vingine, lakini hivyo vitu naongea ni MC pia.
lakini pia ni MC.
Kwa hiyo unaweza ukafanya as long as vinakwenda kwa pamoja. Kwa mfano MC kuongea, kufanya nini, kote naongea tu.
Yeah.
Yeah, kwa unaweza ukaenda. Kwa unaweza kuwa mtangazaji na ukafanya, lakini sasa labda vikiwa vitu haviingiliani kabisa ndio inaweza kawa shida.
Ikawa shida, okay?
Yeah.
Yeah. Basi nashukuru sana mchungaji. Mungu akubariki sana. Thank you. Karibu sana Faith Victory Media.
Utaniita nije tupige.
Tutapiga story zaidi. Mungu akubariki sana.
Yeah. Amina.
Thank you.